Katika jina la weza la Yesu Kristo. Jinsi gani tukutukuze, jinsi gani tukuhimidi, jinsi gani tukuinue ustahilie kuinuliwa. Mungu wa vyote na Bwana juu ya yote, pokea sifa, shukrani na utukufu. Hii ni Ijumaa nyingine ya kwanza kabisa katika mwezi huu wa pili. Nguvu katika neno inapoachiliwa kuwa hewani, maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno na yapewe mguso wa mkono wako wa milele, na suluhisho la jawabu la yote yanayotarajiwa lifungamane naye katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe unayeyaita mambo yasiyokuwapo kana kwamba yapo, nayo yakaja katika mdhihirisho. Wewe unenaye mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwako. Haya na yawe majira mengine yatakayokutukuza wewe kwa kuyagusa maisha ya wale waliotupwa mavumbini, wale waliotatanika njiani, wale ambao maisha yao yamefanywa kuwa nyika na jangwa. Litukuze jina lako kwa kulipeleka neno lako, nalo likatuponya na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Gusa maisha yake, e Bwana, na maisha yake yakapewe kuiona nuru ya kuwako kwako pande zote za maisha yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Tanzania, kwa upekee wake ENCC mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Na hii ni Nguvu Katika Neno inayokujilia kupitia platform zetu tofauti tofauti, kona yoyote ile na umbali wowote unakonisikia. Washirikishe wengine habari ya wema huu wa Mungu, kwa wema huu ambao umegharimu dhabihu za watu wanaokupenda sana na kuthamini yale ya ufalme wa Mungu kwa kiasi ambacho hawawezi kuruhusu upotee au uangamie. Share, subscribe, comment, wapigie wengine, wataarifu, wafuatilie kwamba Nguvu Katika Neno ni zawadi pekee ambayo maisha ya watu yanaweza kuponywa na kugangwa vivyo, nawe ukawa umemtumikia Mungu kwa njia iliyo ya wema na ya wepesi kabisa. Bado tungali katika majira ya mwanzo wa mwaka, majira ambayo katika haya mengi ya maisha ya watu wanajaribu kupanga na kupangua, kuweka mikakati na malengo ya maisha, kwamba nini kinapasa kuwa cha kuandamwa na nini hakipasi kuwa cha kuandamwa, na nani anapasa kuambatana naye na nani hapasi kuambatana naye. Wakati ukiwa unaweka vema vipaumbele vyako na unaweka vema malengo yako, ili kuingia kwako mwaka mpya isiwe kwa bahati nasibu tu, na kwenda kwako mwisho wa mwaka isiwe ni kwa njia ya kupapasa na kwa kubahatisha, bali uwe ni mtu ambaye Mungu amekuwezesha kupiga hatua zilizo sahihi na za hakika. Naam, twalibariki na kulitukuza jina la Bwana kwa kuwa kutokea katika madhabahu ya nyua za mji wa Bwana, hivi punde tumetoka kuhitimisha juma lile la thamani kubwa la Beramu ya Bwana i juu yangu. Wakati huo huo tukiwa katika majira ya kutazamia mwendo wa wema wa Mungu ambao kamwe hauwezi kupunguzwa katika maisha yako. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Ambatana nami katika yale yanayohusisha kupewa ufahamu kwako, na uambatane nami katika maombi utakayoomba ukiombewa. Ndivyo jawabu la Mungu ambalo linakujilia litakuwa baraka isiyochanganya huzuni pamoja nayo. Na leo hii nitakuwa nikinena nawe kuhusiana na kile ambacho ni kushughulika na roho ya kufanya makosa. Katika mwanzo huu wa mwaka, kwa kile tunachokiita the spirit of error, ni mojawapo ya majanga yaliyoyakuta maisha ya wengi. Ni roho ya kufanya makosa. Kuna makosa ambayo mtu huweza kuyafanya na akarudia kuyafanya tena na tena, na makosa haya yasilete impact yoyote, yasilete madhara yoyote katika maisha ya awa yoyote. Ingawa ni makosa nayo yanaleta madhara, lakini madhara yake si kitu kinachoonekana kugusa maisha ya awa yoyote. Lakini kuna makosa ambayo watu hawapasi kuyagusa wala kuyafikiria kabisa katika maisha yao. Hii ni aina ya ngome ya uovu kutoka kuzimu inayoyasukuma maisha ya watu kufanya makosa yatakayowaingiza katika matatizo. Kwa wepesi, kwa karakta za Biblia huwa tunaitambua kama roho ya Ruben, roho inayofanya makosa yatakayopoteza mwelekeo wa maisha yako na familia yako yote kwa vizazi vingi. Zaburi sura ile ya 119 mstari wa 67, maandiko yanasema, kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Kabla sijateswa, kabla sijaingia katika hali ya mateso, nilikuwa nimekosea, nimepoteza mwelekeo. Hapa mtunga Zaburi anakiri ya kwamba sababu ya mateso yake ni makosa aliyokuwa nayo. Makosa ndiyo yaliyomuingiza mahala pa mateso aliyotaabika kwayo. Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14, Bwana Yesu akiisha kumponya mtu aliyeteseka kwa muda wa miaka 38. Mstari wa 14 maandiko yanasema, baada ya hayo, hayo yepi? Ni yale ya kumponya mtu huyu. Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamkuta mtu yule ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Usitende dhambi tena. Hapa ndipo tunakuja kutambua kwamba katika Injili ya Yohana sura ya 5, mtu huyu aliyekuwa amelala hawezi kwa miaka 38, alikuwa amelala hawezi kwa miaka 38 kwa sababu ya makosa aliyotenda. Maana Bwana Yesu anasema usitende dhambi tena. Maana yake tena, kuna hapo kwanza ulitenda na sasa ukitenda tena linakupata baya kuliko baya ulilolipata. Sidhani kama kuna ubaya kwa maisha ya mtu unaozidi kuwa mtu umekuwa disabled kwa miaka 38. Miaka 38 imepotea ukiwa umelala mahala pamoja. Una maisha ya machungu ya kusaidiwa na watu wasiotaka kukusaidia. Lilo baya zaidi ya hapo ni nini? Zaidi ya kwamba itakuwa ni kifo tu. Maana hiyo ni ubaya ambao ungeweza kunena kwa mtu aliye katika hali ile, anaweza kulia akisema kifo kitakuwa ni mfadhili mkubwa kikinipata, kunitenga mimi na majanga ya madhara ya namna hii. Mpendwa, kuna kile tunachokiita roho ya makosa. Ni makosa yanayogharimu maisha ya watu. Maisha ya watu wanne wa siku za maandiko sio maisha ya kufuata njia zao hata kidogo, kwani makosa yao yalikuwa yana gharama kubwa ambazo hazitamaniki katika maisha ya awaye yote. Wa kwanza ni Ruben. Ruben, maandiko yanatueleza vema, kosa lake kubwa alikipandia kitanda cha baba yake. Nami natumia usemi huo huo wa kimaandiko kwa sababu nazungumza kwenye media hapa, kwamba alikipandia kitanda cha baba yake. Na mzee Yakobo, hali akiwa mzee, anapotaka kubariki watoto wake akawaita. Ruben ndiye mzaliwa wa kwanza, akamwambia Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, ni malimbuko ya viuno vyangu.
Kwa nguvu na kwa uweza na kwa ukuu umewapita wote, lakini leo hii na kuondolea ukuu usiwe juu yako. Kwa maneno yale machache, familia na kabila ya Ruben katika taifa la Israel wakaanza kuishi maisha mafupi, wanakufa mapema, na ni watu walioondolewa kila kilicho preeminence, hali ya kuwa wa kwanza na wa kuongoza katika mambo yanayopasa kuwa wa kwanza. Iligharimu Musa kama baba wa kiroho kunena na kabila ya Ruben kusema, Ruben usife na watoto wako wasiwe wachache. Aliondoa roho ya mauti juu ya Ruben na watu wake waongezeke, waishi maisha marefu, lakini hakurejesha baraka ya Ruben kama mzaliwa wa kwanza na kuishi akiwa anaongoza taifa lote la Israeli. Hakuna namna unayoweza kuta uzao wa Ruben kuwa ni waamuzi au ni wafalme au ni makuhani au ni watu waliostawi katika mambo mbalimbali ya taifa la Israeli. Kwa nini? Kwa sababu makosa aliyoyafanya Ruben yalileta mateso kwa kabila yote ya Ruben. Mwanzo huu wa mwaka, Mungu aongoze miguu yako katika njia ya salama, akutenge wewe na mikono ya kutenda makosa, makosa yatakayokugharimu mwaka na miaka, makosa yatakayoingiza uzao wako na vizazi vyako kwa maisha ya mateso. Ndivyo. Wa pili wake ni Daudi. Daudi ndiye anayetueleza katika Zaburi hii. Hapo kwanza, kabla sijaanza kuteswa, mimi niliingia katika makosa. Kwa nini Daudi anatueleza ushuhuda wa Zaburi hii 119 tunapoeleza habari yake? Daudi, Mungu amempa ufalme, amemtoa kutoka mahala pa kuwa mtu si lolote si chochote, amemleta mahala pa kuwa mtu aliyekaa mahala pa kiti cha enzi kwa kumwondoa Sauli. Na Daudi katika moja ya nyakati ambazo hata yeye hakutarajia, alimchukua mke wa Uria Mhiti, yani Bathsheba, naye akamuua mume wake, na Daudi akamuoa Bathsheba. Nathan nabii alikuja katika ile kambi ya Daudi, naye akanena naye kwa mithali. Daudi akimsikiliza Nathan, na Nathan akaweka ukomo kwamba mtu huyu angepasa atendewe nini, akidhani ananenewa mtu gani huyu, mtu ambaye ana kondoo 10, lakini masikini mmoja ameleta kondoo wake akawekeza kati ya kondoo wa huyu tajiri wa kondoo 10, na huyu tajiri ametembelewa na mgeni akachinja kondoo mmoja yule wa masikini. Daudi akasema, mtu huyo ni nani? Na ndivyo Daudi, Nathan akasema, mtu huyo ni wewe Daudi. Mungu amekupa ufalme, Mungu amekupa vyote, Mungu amekupa wake ambao kama wasingekutosha bado ungeweza kuongeza kwa halali nyingine yoyote. Na hii ndiyo iliyo hukumu yako, umeisema mwenyewe. Daudi alirarua mavazi yake. Zaburi sura ile 51 ambayo wengi hupenda kuisoma, inayoashiria toba ya Daudi. Uniumbie moyo mpya, e Bwana, usinitenge na furaha ya wokovu wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Daudi hakuomba niache tu nikae kwenye kiti cha enzi. Daudi hakuomba usiniondolee uhai wangu. Alisema usiniondolee furaha ya wokovu, wala Roho wako Mtakatifu, na uniumbie moyo mpya. Kwa toba yenye nguvu namna ile, alikuwa tayari kupoteza kila kitu, lakini asimpoteze Mungu. Mungu alimsamehe Daudi. Lakini Nathan anapokuja kutoa unabii kwa mara nyingine, anamweleza, umeleta upanga nyumbani mwako, wewe umeyatenda haya sirini, Mungu atayafanya yatendeke hadharani. Wewe umesamehewa, lakini hautakaa salama. Ndivyo wale tunao study kile tunachokiita Life of David.
Kwa maandiko yote ya Mambo ya Nyakati, mambo Wafalme wa kwanza na wa pili, kuja kwenye kitabu kile cha Samuel wa kwanza na wa pili, utatambua ya kwamba tangu tukio lile la Daudi kumuua Uria Mhiti kwa ajili ya mkewe Bathsheba, upanga uliingia nyumbani mwake. Tangu siku ile ndivyo watoto wa Daudi wao kwa wao wakatenzana nguvu. Mmoja ni Amnoni na huyu mwingine ni Tamari, ni binti wa Daudi, na huyu ni mwana wa Daudi. Huyu kumtenza nguvu dada yake ni upanga umeingia. Na huyu ni Absalom akamuua yule aliyemtenza nguvu dada yake, upanga umeingia nyumbani mwa Daudi. Maisha ya Daudi tangu siku ile hayakuwa na amani, hayakuwa na utulivu, yalikuwa ya vilio, yalikuwa ya kukimbizwa, yalikuwa hayana hakika ya kesho yake inakujaje, kwa sababu amefanya makosa yaliyoweka upanga katika mkono wa adui zake, ili adui zake wapate kumwandama kote kote aendako. Majira haya ambayo ni mwanzo wa mwaka, damu ya mwana kondoo Yesu ikutenge wewe na kila kilicho roho ya makosa. Makosa yoyote yaliyo ya nyuma ukarehemiwe na kutengwa kwayo, nawe usiingie katika makosa mengine yoyote yaliyo mapya yatakayokuletea wewe majanga na madhara. Watatu ni mtu anayeitwa Yona. Yona ni habari utakayoipata katika kitabu chake cha Yona, nabii ambaye Mungu anamuita na anamwambia, nimekutuma uende Ninawi, hawa watu nataka kuwaangamiza. Na waangamiza kwa sababu ya dhambi na hatia zao, lakini wakitubu nitawasamehe. Yona akaamua kufanya maamuzi ya kwenda kinyume cha makusudi ya Mungu. Akalipa nauli, akapanda merikebu kuelekea Tarshish. Maandiko yanatueleza dhoruba ile iliyokuwa kali ambayo Bwana aliituma mwenyewe. Maisha ya watu yalikuwa hatarini, karibu watu waangamie. Walipata hasara ya shehena zao zote. Waliokuwa na mikopo, mikopo ilibaki ikiwa imewaelemea. Waliokuwa wameagiza shehena, shehena zilitupwa baharini zote, kwa sababu ya mtu mmoja aliyekuwa ana operate under the spirit of error, Yona. Nao wakamuuliza, una nini wewe? Sisi sote tunalia tukiomba tuponywe na miungu yetu, wewe umelala. Naye akasema, ni kwa ajili yangu mimi haya yote amewapata. Hapa naomba kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno, sio tu kwamba uondoke katika makosa ya Yona, bali utengwe kabisa na mafungamano ya mtu yoyote aliye na aina ya maisha yanayofanana na Yona. Ndivyo Yona alipotupwa alimezwa na samaki mkubwa, akatapikwa Ninawi, na yale aliyoyatenda, wokovu ukalijilia taifa lote la Ninawi. Yona hakuwa amefurahi. Yona alilala chini ya mtango. Ndani ya ule mtango Mungu akaagiza tena kiumbe cha bua aliyekuja akaung'ata, na kwa sababu ni katika jangwa, jua likaupiga mtango ule ukakauka ghafla, na jua likampiga Yona, jua la jangwa, hata roho yake ikazimia. Na Yona akaendelea kunena manunguniko na laumu nyingi kwa Mungu. Mungu akamwambia Yona, ni kama hujaelewa somo bado. Nilikutuma ukahubiri ili waokolewe, sio waangamie. Wewe unaujutia mtango ambao umekauka, na wewe hukuupanda hukumwagilia, ni mtango wangu. Je, si zaidi sana mimi ningehurumia mji ule mkubwa ambao una mamilioni ya watu ndani yake? Hii ni roho ya kufanya makosa. Na nena na kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno atengwe na kila aina ya roho ya makosa yanayokuletea majanga katika jina la Yesu Kristo. Na wanne na wa mwisho katika orodha ya watu wa Biblia waliofanya makosa ni huyu mtu anayeitwa Samson. Samson hata kuzaliwa kwake Malaika wa Mungu alitumwa kutoka mbinguni waje watangaze habari ya kuzaliwa kwake. Na maandiko yananena alikuwa amejawa na Roho na nguvu za Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Amezaliwa akiwa mwamuzi tayari, amezaliwa akiwa ana nguvu zisizokuwa za kawaida katika maisha ya mwanadamu. Ni mwanadamu ambaye kwa taya la punda ameua jeshi la watu 1000, wana mikuki, wana ngao. Ni mwanadamu ambaye amekutana na simba akamrarua kwa mikono yake mwenyewe. Ni mwanadamu ambaye angeweza kushika nguzo mbili za jengo la ghorofa akazivuta na kuzibomoa. Wazazi wake walimwambia Samson, njia unayoiendea sio mwanangu. Njia unayoiendea ni njia ya watu waliopotea. Yale unayoyabeba wewe umekusudiwa uwe mwamuzi, umekusudiwa uwe mtawala, umekusudiwa uwe mtu anayebeba heshima, lakini unavyoenenda sivyo. Samson akasema, niacheni, najua mwenyewe ninachokifanya, natafuta visingizio vya kuwapiga hawa. Mwisho wa yote, ujuaji wa Samson ulimfanya atobolewe macho, awekwe katika gereza. Maisha yake yote aliishi gerezani akisaga ngano za Wafilisti. Na mwisho wa siku alikuja kwenye michezo ili wapate kumdhihaki. Ndipo unasikia maombi anayoomba Samson katika maisha yake yote. Kwa mara ya kwanza anaomba kwa uchungu kwa ajili ya macho yake mawili, naye anapewa nguvu tena. Anakufa pamoja na wale ambao ni adui zake. Kifo ambacho Mungu hakuwa amekusudia afe kwa kifo cha namna ile. Ni roho ya kufanya makosa, ni roho ya kufanya makosa. Mungu na akutenge wewe na roho hii, roho ambayo itayafanya maisha yako yaende kwa ugumu, roho inayofanya watu wafe kabla ya wakati wake, roho inayofanya watu wakose baraka ambayo ni fungu lililokusudiwa na Mungu. Ni roho inayoyafanya maisha ya watu kuteseka kwa sababu zisizokuwa na maana. Roho hii huwa inampelekea mtu kukutana nayo pale mtu huyu anapofanya mambo gani? Jambo la kwanza, tazama maisha ya kila mtu ambaye anaishi maisha ya michanganyo michanganyo, yani this is a life of compromise. Ni maisha ya michanganyo ambayo yanakupelekea kufanya aina ya makosa yanayoleta adhabu zenye machungu na kukuingiza katika magumu. Hasa inapotokea kwamba ni makosa na magumu ambayo inakuwa ni vigumu kwa wewe kupona, yaani ni vigumu kurecover. Tazama maisha ya Samson. Mara akiisha kuondolewa macho, akawekwa gerezani. Hakukuwako na kurejea tena mahala pa kiti cha enzi kama mwamuzi. Aliishia kuangamia na kufa na adui zake. Mungu hakuwa amekusudia Samson awe na mwisho wa kufa na adui zake. No. Mungu alikusudia Samson aishi akitawala, awashinde adui zake huku yeye akibaki kwenye kiti cha enzi. Lakini huu ni mwisho wa makosa uliomjilia Samson. Tazama maisha ya Ruben. Ni aina ya makosa ambayo haiwezekani kwa mtu kurecover. Hakujawahi kutokea kitu chochote kinachofanana na thamani na heshima na baraka na dhamana zote za mzaliwa wa kwanza ndani ya Ruben. Aliishi kama mtu aliyepoteza thamani ya mambo ambayo haijawahi kurejeshwa tena juu yake, kwa sababu tu ameishi katika yale tunayoyaita roho ya kutenda makosa. Mpendwa, yako maisha ambayo hutamani kuyagusa bila kujali kwamba umewahi kufanya makosa ya namna gani. Kuna mambo haikupasi kuyagusa, kuna mambo haikupasi kuyaendea kwa sura hiyo, kwani gharama yake haibebeki.
na thamani yake inapopotea hairejesheki. Ni watu wa namna gani wanaoingia katika aina hii ya makosa? Ni wale watu ambao maisha yao kwa makusudi wao wenyewe wanatenda mambo yanayowafanya kuwa wahanga, yanawafanya wanatenda mambo yanayowaingiza mahala pa madhara kwa makusudi. Usemi kwa bahati mbaya, usemi kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Kuna kisa mara kadha nimekieleza cha kijana ambaye ni miaka mingi yeye mwenyewe amekuwa akijitambulisha kama mshirika wangu. Miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 25 huko nyuma, baba yake alikuwa ni mchungaji tuliyefanya kazi pamoja, na kwa sura hiyo alikuwa ameleta washirika wake kadha pamoja na huyu kijana wake kuwa ni miongoni mwa watu ambao wangehudhuria ibada ya ubatizo niliyokuwa nikibatiza siku zile. Na huyu kijana akaondoka akamwacha Yesu, akaanza biashara ya madawa ya kulevya. Alikuwa na watu waliomtia moyo kwamba hakuna mabaya yoyote yatakayokupata kwa sababu ni watu wenye sauti na watu wenye mamlaka. Na hivyo kweli mara kadha wa kadha walimrescue mahala alipokuwa karibu aingie matatizoni. Baba yake akamweleza, huku akiwa ananieleza yale aliyomweleza, kwamba ukirudi kwenye jambo hilo tena, moyo wangu hauna radhi nawe, nimeondoa kila kitu cha baraka yangu juu yako. Moja ya siku alikuwa yuko katika safari, anaendesha gari, akapata ajali. Ajali ilikuwa mbaya, lakini alitoka akiwa salama, kwa sababu siku ile alikuwa amepiga magoti akimwambia baba yake, nimeondoka kwenye jambo hilo, na baraka ilikuwa juu yake. Lakini muda si mrefu akaghairi, akasema naenda mara ya mwisho na sitarudi tena kwenye biashara hiyo, acha niende mara ya mwisho tu nikachukua hiyo madawa. Sahi, huu ni karibu mwaka wa 15 hivi, yuko gerezani huko nje ya nchi. Baba yake alishakwenda katika njia ya watu wote. Nami najua mara kadha wa kadha tumesikia habari zake akitusalimia, ana struggle jinsi gani anaweza akaondoka kutoka huko aliko. Moyo wangu ukiwa unaugua kwa ajili ya yale ambayo nilijua alielezwa, na moyo wangu ukiwa una uchungu kwa sababu ya yale ambayo nilijua alipaswa kuwa ndiye mtu aliyoyabeba. Lakini tazama kile kinachomtokea ni kama sauti ya Samson kukataa maelekezo ya wazazi wake, na ni kama sauti ya Yona kukataa maelekezo ya Mungu, na ni kama sauti ya Daudi kujiingiza mahala pa matatizo wewe mwenyewe kwa makusudi. Kwa nini? Unajua kabisa ukiendelea na mahusiano haya unaingia kwenye majanga. Kwa nini unaendelea na mahusiano haya? Unaendelea kabisa na maisha ambayo unajua yanaporomosha thamani ya utu wako. Kwa nini ukaingia kwenye maisha hayo? Kwa nini? Kwa nini? Ni roho inayokusukuma ya kufanya makosa ili maisha yako yapambane yenyewe kabla adui hajapambana nawe. Wanafanya nini watu hao ambao wanasukumwa katika roho ya maisha ya kufanya makosa? Ni aina ya watu ambao huwa wanatesa wenzi wao wa ndoa au familia zao kwa ujumla wake, iwe ni mwanaume au iwe ni mwanamke. Mwanamume huyo au mwanamke huyo, wewe huna haki kama mwenye haki, kama zinavyoitwa kuwa ana haki zake za ndoa katika ulimwengu wa sheria za ndoa. Sheria zinaweka tu taratibu za jinsi ambavyo watu wanaweza wakaishi wasitendeane madhara, lakini usipompokea mwenzi wako kuwa mwenzi kama zawadi uliopewa na Mungu ambayo hukustahili, zawadi hiyo unaweza usiheshimu na usithamini na ukaitendea madhara ambayo haikukupasa kuyatendea madhara ya sura hiyo, na kwa sura hiyo ukajikuta umeingia katika hali ya makosa na hatia ambazo wewe hukupasa kuzibeba kwa sura hiyo. Niko na moja ya kesi mezani pangu ambayo moyo wangu Unasikia kuugua. Huyu binti aliyekuwa ana sababu za halali kusema aondoke, na mimi ni kati ya watu ambao siungi mkono kabisa ndoa yoyote ya mateso. Kwa nini? Ni kwa sababu nimenena tena na tena kwamba agano la uhai lina nguvu kuliko agano la ndoa. Hiyo ndoa iko kwa sababu wewe uko hai. Wewe usipokuwa hai, hiyo ndoa haiko. Na kwa sura hiyo, kama ndoa hiyo inahatarisha usalama wa uhai wako, bora ndoa hiyo isiwepo. Huyu kijana mara baada ya kuwa na hali ya kuchanganyikiwa, mke wake amenieleza kisa cha mambo ambayo ni mazito kabisa. Nikasema siwezi kuamini hayo unayonieleza mpaka mje nyote wawili. Na napokuja huyu kijana akakiri kwamba yote anayosema ni ya kweli, anisamehe tu na anirehemu. Nikamwambia kweli, mwache aende akakae mahala ambapo anaweza kuwa na utulivu, kwa sababu moyo wake umetaabika kwa kina kiasi hiki. Ndani ya miezi kadhaa maisha ya huyu kijana ni kama yalikuwa hayaendelei, na nikarudi kumweleza huyu binti kwamba utakuwa umefanya kazi gani kama huyu kijana maisha yake yanaharibika kwa sura hii. Na huyu binti amerejea. Akiwa amerejea, na huyu kijana anayabeba maisha ya huyu binti kwa wepesi, anamtendea madhara kwa sura ya wepesi, na hathamini thamani ya yale ambayo huyu binti ameyapitia na ya ugumu ya kuhakikisha kwamba future yao inakuwa ya thamani kwa pamoja. Na hivi ndivyo ninavyosema, moyo wangu ukiwa katika hali ya kuraruka, nikasema chochote atakachokiamua binti huyu ninamuunga mkono, na pengine nikifanya maamuzi ya zaidi ya hapa nitasema kwamba mbele ya meza yangu nisikuone tena. Hii sio kukosa rehema za Mungu, na hii sio kama ni sura ya mtu ambaye ni katili hali ni mtumishi wa Mungu, la hasha. Hii ni kuondoa vivuli vya watu ambao wanaichukulia neema na rehema ya Mungu kiwepesi na hawajali thamani ya yale ambayo Mungu mwenyewe ameyalipa kwa ajili yao na thamani ya yale ambayo wengine wanalipa kwa ajili yao. Na kwa sura hiyo unaishi ukifanya mwenzi wako kutaabika, awe mume au mke au watoto, na kile ambacho unakiishi ni kwa ajili ya wao wapate uchungu, wao wapate maumivu, and it seems like you don't care. Unaishi katika roho ya makosa yanayokusukuma mahala ambapo uchungu, giza, mauti ndivyo vinavyokunjua mikono yake kukupokea. Geuka leo. Geuka leo hii. Piga magoti yako chini ya msalaba. Kwa kazi ya msalaba wa Kristo, wewe ukatengwe na roho ya makosa na maisha yako yakafanywe kuwa upya tena kwa rehema na neema yake Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Nne, ni watu wanaoishi maisha namna gani hawa ambao roho ya makosa inayapiga maisha yao? Ni watu wale ambao wanakataa mashauri yaliyojawa na makusudi ya Mungu na wanazikataa mamlaka sahihi zinapowapatia maelekezo. Tazama kizazi cha sasa, kizazi cha watu ambao wanaweza kumuuliza Google kila swali wanalotaka majawabu yake, na hawajui ya kwamba Google sio mwalimu mzuri kwa kila jambo. Watakuwa wajuaji zaidi ya watumishi wa madhabahu, watakuwa wajuaji zaidi ya wakufunzi wao vyuoni, watakuwa wajuaji zaidi ya wazazi wao, watakuwa wajuaji zaidi ya yote yanayowazunguka, kwa sababu tu wanao uwezo wa kufanya research ya jambo moja na jambo la pili na hiki na kile, kikawaambia haya na yale. Mara kadha nimesema, sikia kijana, jana ya huyo mama yako, huyo baba yako, ndiyo kesho yako. Maisha aliyoyaishi ameona yaliyo mengi. Yale yaliyo mengi yangetosha yawe pengine kiwango cha digrii kadhaa ambazo watu wangeweza kumtunukia. Yote uliojifunza kwayo, tulia uwasikilize, tulia Uone upande ule wa habari walionayo, wakupe maelekezo, wakwambie kilicho ndio na wakwambie kilicho hapana. Changanya na yale ambayo unadhani kwamba ndiyo uhalisia wa yale uliyoyagundua mwenyewe. Na matokeo ya hayo tunataka tuone ya kwamba maisha yako yamekuwa bora, sio maisha yaliyoharibika. Kama ujuaji wako unakufanya kuwa aina ya mtu uliye detestable, mtu ambaye hakuna anayetamani kuwa na maisha kama yako, ujuaji wako then ni kifungo, giza na maisha ya mtu anayeenda kwa kupapasa asiyejua anachokifanya. Ondoka mahala pa kudhani unajua yote ya kiroho, ondoka. Mahala pa kudhani unajua yote ya siasa, ondoka. Mahala pa kudhani unajua yote yanayoendelea mataifa ya magharibi, mataifa ya mashariki, mataifa ya mashariki ya kati, mataifa ya Afrika. No, just be humble. Jinyenyekeze mwenyewe chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, yeye atakuinua. Kukataa maelekezo yale unayojua yamebeba mashauri ya kiungu huwa kunaleta machozi kwa maisha ya watu, na machozi yasiyokuwa na mfariji. Na jambo la mwisho, kule kukataa mashauri ya wenye hekima. Mashauri ya wenye hekima, mojawapo wa watu walioyakataa ni Samson. Samson alikataa mashauri ya wenye hekima, wazazi wake. Hakujua ya kwamba walikaa muda mrefu akingoja mtoto na mtoto haji. Malaika alitumwa mbinguni kuja kuwaeleza, na mtoto huyo wakasema asinywe pombe, nywele za kichwa chake zisinyolewe. Samson mwenyewe ili ajanyolewe hizo nywele alinyweshwa pombe akalewa. Hataki kugusa mzoga. Samson mwenyewe alikuta asali kwenye mzoga wa simba akala. Amekataa kanuni za maelekezo ya Mungu. Samson, maagizo ya Mungu yamesema haitupasi kuoa na kuolewa na watu wale wa mataifa. Je, umekosa mke kati ya binti za Israeli? Umekosa mke kati ya jamii ya waaminio, hata unaenda kutafuta mke kwa wale ambao ni adui wa Mungu? Na Samson hali ya kidhani anajua zaidi ya wajuao. Maisha yake yaliishia katika uchungu wa mauti isiyokuwa na faraja iwayo yote. Ni hatua gani unachukua ili kuondoka katika kongwa la roho ya kufanya makosa? Jambo la kwanza, chunguza maisha yako, jitafakari mwenyewe, tazama na kutambua maeneo yale ambayo katika hayo ndiyo umeletewa mazingira ya mkwamo na majanga kwa sababu tu umeruhusu roho ya kutenda makosa ije katika maisha yako. Kwa wengine huweza kuwa aina ya tabia, maisha yale ya uzinzi wa sharati, maisha yale ya kuwa mtu mwongo na laghai, maisha yale ya kutokuwa mwaminifu na mwizi, maisha yale ya kuwa na michanganyo leo kwa Yesu, leo kwenye udunia, maisha yale ya mtu ambaye hana msimamo, haeleweki kwamba anataka kuamua nini, maisha yale aina ya mtu ambaye anataka kila kitu kijiamulie kama kitakavyojiamulia, yeye hana maamuzi yake mwenyewe. Haya ni mambo yatakayokuingiza katika ulimwengu wa roho ya kufanya makosa, na maisha yako yatakutana na uchungu. Leo hii Bwana ananituma kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno, ili uondolewe mahala pa kila namna ya roho ya kufanya makosa. Jambo la pili, unafanya nini ili kuondoka mahala pa fungu la roho ya kufanya makosa? Tubu na uililie rehema ya Mungu kwa kila aina ya makosa ambayo umeyatenda, kila aina ya makosa uliyoyaishi ambayo unajua kwa haya kwa hakika ni aina ya makosa yanayotosha kuniweka katika mikatale.
Mikatale ambayo kwa hiyo unifanya niishi nikiwa mateka na mtumwa. Mungu ni Mungu wa rehema. Rehema zake hazishindwi, ni mpya kila asubuhi. Ndiyo maana hatukuangamia. Ililie rehema yake kwa moyo wako wote, na udhihirishe ya kwamba kama Mungu atakurehemu akakuinua tena, hautarudi tena katika maisha yale ya kufanya makosa. Ndivyo Yesu alivyomwambia mtu huyu Injili ya Yohana sura ya 5, sasa umekuwa mzima, enenda zako kwa amani na usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya kuliko lile la kwanza. Tatu, unafanyeje ili kuondoka katika roho hii ya kufanya makosa? Jiwajibishe mwenyewe katika kila kile ambacho unajua ya kwamba hupaswi kukitenda. Kuna mahala hupaswi kwenda. Hakikisha ya kwamba kabla hujaambiwa kule usiende, wewe mwenyewe uwe umefanya maamuzi kwamba huko hautaenda. Kuna mambo hupaswi kuyatenda. Kuna watu hupaswi kuambatana nao. Usingoje watu waje wakusaidie kufanya maamuzi. Wewe mwenyewe fanya maamuzi ya mambo ambayo kuna mahala hautaonekana tena, kuna milo hautaonekana ukila, kuna vitu hautaonekana ukivifanya, kuna watu ambao hautaambatana nao katika maisha yako, hata kama watu hao wanaonekana kuwa ni watu wazuri machoni pa wengine. Maisha yako, fanya maamuzi wewe mwenyewe ya kwamba hautarudi katika maisha yale ya namna hiyo. Mwenyewe katika moja ya nyakati nilikaa ofisini nikikaa na huyu askofu ambaye amekuja kwa mashauri kadha wa kadha, na ghafla akaanza kunieleza wametoka mahala, wako na kampeni za haya na haya na haya na watumishi wengine wa Mungu huko. Nikamtazama kwa macho ya moja kwa moja na nikamwambia, unaelewa kwa nini tangu mwaka wa 2007 niliondoka kutoka kwenye mtiririko wa kukutana huku na kule kwa vile tunavyoviita maombi, na naona kwamba havinijengi wala havinisaidii. Ni katika mojawapo ya maongezi kama haya kwamba wanakutana hoteli fulani ili wamporomoshe fulani, wanakutana mahala fulani ili wampromote fulani, wampe sauti. Nikamwambia, ukishughulika na watu waliorudi nyuma utabaki ukiwa mavumbini na utakuwa umerudi nyuma. Kuna baadhi ya watu ambao miaka hiyo walikuwa na sauti, sauti zao hazisikiki tena na hautakuja kuwasikia tena. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua ya kwamba mtu hupewa sauti na Mungu. Hawakujua ya kwamba kama Mungu hakuinui hakuna anayeweza kukuinua. Kwa kuwa kama Mungu siye Mungu anayeijenga nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi bure. Na tangu siku ile huyu ni askofu alinitazama akawa na machozi usoni pake, akaniambia, umeniponya, umenisaidia, sitarudi huko tena. Ndiyo, na hajarudi huko tena. Tazama, ni mahala gani unapasa kuwepo, uwe na watu wa namna gani, hata kama una majina yaliyo mazuri, hata kama anaonekana kuwa na majina yanayofanana kuwa na majina ya kidini. Shetani hakuogopa kwenda kumkabili Yesu mwenyewe uso kwa uso. Ataogopaje kukukabili wewe? Fanya maamuzi na ujiwajibishe wewe mwenyewe katika yale ambayo ni wajibu wako kubeba na kujidiscipline mwenyewe. Jambo la nne, unafanyeje ili kuondoka mahala pakongwa la roho ya makosa? Fungamana na madhabahu iliyo sahihi ya watu ambao wanaamini suluhisho kupitia maombi na maombi yale tunayoyaita progressive deliverance. Kwani kuna baadhi ya makosa ambayo hayahitaji maombi ya kimazingaombwe, yanahitaji maombi yanayokubebesha wewe wajibu. Haya ndiyo tunayoita progressive deliverance. Maana yake Mungu anakutendea hili kwanza, kisha anakupa dhamana zake, na baadaye akuamini kwa hili na kwa lile na kwa lile. Ndivyo Daudi alivyorarua mavazi yake akalia kwa toba. Mungu akamrehemu, lakini Mungu akamwambia, Mtoto anayezaliwa na Bathsheba hataishi. Daudi aliendelea kuwa mnyenyekevu kwa Mungu, na Bathsheba alibeba mimba nyingine akamzaa Suleiman. Suleiman ndiye aliyekaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi, na Mungu akamuita jina lake Yedidia kuwa ni mtu aliyependwa na Mungu. Hapa utaona ya kwamba ni mtu aliyeangukia katika makosa, lakini ilichukua miaka mingi kwa Daudi kurecover, na Mungu alimpa kurecover, alimpa kupona kwa hicho tunachokiita ukombozi endelevu. Maana yake unafunguliwa, unapona, unathibitisha uaminifu wako kwa Mungu, unapewa hatua nyingine, unafunguliwa, unapona, unapewa dhamana nyingine. Huko ni kufunguliwa kunakoendelea. Vizazi vingi vya watu wa sasa huwa wanakimbia huku na kule wakitafuta maombi ya kimazingaombwe, maombi ya papo kwa hapo, maombi na unabii wa kimazingaombwe ni vitu vinavyowafanya watu wawe na hiyo shallowness spiritually, hawana kina cha kiroho. Hao wengine unasikia India kumetokea upako mpya, wanakimbia. Hao wengine wanakimbia si South Africa, hao wengine wanakimbia Zimbabwe, hao wengine wanakimbia Nigeria, hao wengine wanakimbia Ghana, hao wengine wanakimbia huko. Wanachokifuata nini? Sio kwa lengo la kula mlo wa kiroho, ku expand fahamu zao ili wamjue Mungu. Wanakimbilia anointing na neema iliyo juu ya mtu ili afanye mazingaombwe fulani, wakirudi huko waone mambo yao yote yamenyooka ofisini, cheo kile anataka amepata, sijui mtoto yule anataka amepata, si mume yule amepata, anataka amepata. Ndivyo kunavyotokea wale matapeli, kama mwingine aliyetokea kule South Africa anayesema unataka kumuona Mungu, lipa $2,000. Unaombewa, unaona Mungu mbinguni aliko. Unataka kuolewa kesho, lipa $1,500. Why all these manipulations? Ni kwa sababu watu hawataki kukutana na hicho tunachokiita ukombozi endelevu unaokupa wewe wajibu, unaokukabidhi wewe jukumu la Mungu, umjue Mungu wako mwenyewe. Huyu mtumishi wa Mungu awe ni coach anayekupeleka kwa Mungu ambaye yeye mwenyewe anaye, naye anakupatia wewe Mungu huyo, na unaziandama njia zake, ukaziishi, ukamtafute, ukamjue, na wewe uwe msaada kwa wengine. Ndivyo, hizi ndizo kanuni za maandiko na ndiyo makusudi ya Mungu. Fungamana na watu wa namna hii, watu ambao watakuonyesha na kukujulisha njia za Mungu, na maisha yako yakaishi yakauone wema huu wa Mungu. Na jambo la mwisho, fuata maelekezo ambayo umepewa kuyafuata kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Fuata maelekezo kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Mara nyingine maelekezo mengine yanakuwa na complications kwa kiwango fulani, yanakuwa na kutatanisha kwa kiwango fulani. Sijasahau moja ya nyakati nimekutana na huyu binti mdogo tu anaitwa Elizabeth, anatokea kona za Kibaha. Aliweka presha kwa watu wa itifaki katika mji wa Bwana mpaka anione. Aliniona baada ya kumaliza huduma ngumu na nzito nilizokuwa nazo wakati huo, na alikuwa na machozi mengi, na ukweli wa mambo akili yake hakuwa anafikiri vema kwa sababu alikuwa ametatanika. Na kilichomtatanisha ni nini? Huu ni uchumba wa mara ya pili uliovunjika. Wa mara ya kwanza alikuwa na kijana aliyempenda na kumfurahia, na wakafika mahala pa kuzaa mtoto mmoja. Na huyu wa pili haikuwa jambo linaloonekana kama uchumba utakufa, maana hata walikuwa wamenunua kiwanja pamoja. Huyu kijana amelipa mahari, taratibu za harusi zilikuwa zifuate. Na kijana akampigia akamwambia, mama yangu amesema wewe sio mke sahihi. Elizabeth hakuwa kwenye akili yake sawasawa, alichanganyikiwa. Akaambiwa kuna watu wanafanya maombi milimani sijui wapi, akaenda milimani.
Akaambiwa kuna watu kanisani kwao wanafanyaga maombi, akaanza maombi na wao. Na yote hayo ndani ya muda fulani akaona haimsaidii. Sikumuuliza kwa hakika kwamba amejuaje kwamba anaweza kuja kwangu apate msaada. Baada ya maelekezo ya mambo kadha, nikampa maelekezo ya maombi, tukaomba. Nikamwambia ukiomba maombi haya ndani ya muda huu, huyo kijana anaweza kughairi akarejea. Ndani atakaporejea, tafadhali kabla ya kuanza mipango mingine yoyote, umlete ili aweze kuthibitisha hayo anayoyasema. Siku tatu baadaye Elizabeth ananiambia kwamba yule kijana amerejea, anasema unisamehe, sielewi nini kilitokea. Nikamwambia maelekezo uko nayo, tafadhali maliza maombi ya siku 7, kisha panga appointment uje naye. Na pengine Elizabeth alidhani lengo litakuwa ni nini, amesharejea. Sikumwona Elizabeth, na wameendelea na mipango ya maisha yao ya ndoa, jambo ambalo ni sahihi na ni jambo la kumtukuza Mungu. Lakini jambo ambalo haelewi kwa nini naweka mkazo fuata maelekezo na uyatii kikamilifu, ni kwamba kama kuna ngome ilikuwa inasema huyu hawezi kuwa mume kwako, sasa hii ngome hiyo imetikiswa, ikajua iko katika hatari ya kuvunjwa, isambaratishwe kabisa, ikakulegezea mambo, ikamruhusu huyu mtu akaja awe mume, lakini imeretreat ili iweze kurudi tena miaka 15 ijayo, wakati ambapo mtakuwa mko na watoto kadhaa na mmewekeza maisha ambayo haiwezekani kurudi nyuma. Alafu huyu mwanamume anaanza kwenda kwenye njia ile ambayo sasa haiwezi kuwa ya kurikava kiwepesi. Uchungu wako siku hizo utakuwa mkubwa kuliko uchungu huu wa kuchanganyikiwa ulioukabili leo hii. Hii ndiyo sababu tunasema fuata maelekezo, na maelekezo haya uyafuate kikamilifu bila kujali kwamba ni kwa kiasi gani unaelewa au kiasi gani huelewi. Just be faithful. Fuata maelekezo, fuata kwa kutii. Na kilele cha yote, Mungu ambaye ndiye mwamuzi wa hatima ya maisha yako atakutenga na roho inayokusukuma katika makosa, makosa yanayoleta mateso. Msingi wa kwanza katika yote ni lazima uwe umemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee. Fungua moyo wako sasa, weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Omba nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele kwa kuniosha na kunitakasa na udhalimu wote. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Unifanye kuwa wako tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi nitakayokuwa nikiomba kwa ajili ya wote hivi punde. Na wewe ambaye ungetamani kufika mji wa Bwana siku ya kesho kutwa Jumapili, nitakuwako hapo tena madhabahuni nikiwahudumia watu moja kwa moja kutokea madhabahuni. Kwa maelekezo, maombezi, swali lolote au chochote kitakachokuwa msaada kwa ustawi wako kiroho, wasiliana nasi kwa namba 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883.
Airtel 0686 05 84 34, 0686 05 84 34. Kwa wale ambao unatupata kupitia social media, subscribe, share, comment, like. Kwa hivyo ndivyo utakavyokuwa umetenda yaliyo ya kumtukuza Mungu kutumia vidole vyako na nyenzo zilizo katika maisha yako. Kila mmoja uliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, roho ya akili njema ni kipawa na karama itokayo kwako. Kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya Nguvu Katika Neno, na kusihi ya kwamba yale uliyoyaachilia juu ya Daniel yaje juu yake, yale yaliyokuwa juu ya Yusufu yaje juu yake. Mwaka huu usiingie katika orodha ya miaka ya mateso juu yake. Mtenge na ushuhuda wa maneno ya Daudi kwamba nilipokuwa katika mateso ni kwa sababu nilifanya makosa, na kabla ya kuingia katika mateso yangu ni makosa yangu yaliyoniingiza katika mateso. Mpe ushuhuda wa mtu huyu aliyekuwa amepoza kwa miaka 38, nawe ukanena sasa umekuwa mzima, enenda zako kwa amani, nawe usitende dhambi tena. Ametengwa na maisha ya dhambi, ametengwa na fungamano la makosa, ametengwa na njia za wakosaji. Mungu mwenye enzi yote, mkono wako wa milele usiokuwa na umbali na uwe juu yake, uwe juu yake, hata iwe ya kwamba kwa chanda chako, e Bwana, mfanyie njia mahala pasipo na mapito. Mpe kuona wema wako katika nchi ya walio hai. Mtenge, mtenge na kila aina ya yale yaletayo madhara, yale yaletayo makosa, yale ya njia za Ruben, yale ya njia za Yona na yale ya njia za Samson. Mtenge nayo, e Bwana. Mfungamanishe na yale ya njia za Mordekai na yale ya njia za Yusufu. Hata katika nyakati ambazo ni za masingizio, nyakati ambazo ni za njia za mtego, na nyakati ambazo adui wanapomwinukia kwa ghadhabu, wewe uwe ngao, ngome, mwamba, kimbilio, tumaini la hakika ambalo kamwe halitaondolewa juu yake. Natamka rehema ya Mungu juu yake, rehema ya Mungu juu ya wote ambao katika hao kwa kurehemiwa kwao mabaya yatatengwa mbali nao. Arehemiwe, arehemiwe, arehemiwe. Magonjwa yale yaliyokuja kwa sababu ya makosa yake yatoeshwe. Laana ile iliyompiga kwa sababu ya makosa yake ivunjwe. Na adui wale walioyateka maisha yake kwa sababu ni mikono yake iliyowapa idhini, watawanywe. Iwe shwari kuu pande zote za maisha yake, iwe baraka asiyoweza kuiondosha awaye yote. Baba, litukuze jina lako, kwani hivi ndivyo ulivyoyarejesha maisha yake na kulifanya jina lako kutukuzwa pande zote za maisha yake. Na uachilia wema wako huu mwezi huu wote na mwaka huu wote, makosa yaletayo machungu, mauti na maombolezo yatengwe mbali naye katika jina la Yesu Kristo, amen. Ni Bishop Manasseh DM wa ENCC, mji wa Bwana. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.